Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni mali ya nani? Ya Kristo. Kumbe kanisa si kitu cha kawaida kawaida au halikuanzishwa na mwanadamu yeyote, lakini ni plani, ni mawazo, ni ya Mungu mwenyewe. Yesu ndiye alilianzisha kanisa. Kwa hiyo tukasoma mwanzo wa kanisa katika ile miaka ya Yesu kupaa na kwenda mbinguni. Hasa hasa tunasema siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste ndiyo siku ambayo tunaweza kuiwekea alama kwamba ndipo kanisa sasa lilizaliwa kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lilizaliwa kwa nini? Kwa nguvu. Roho Mtakatifu akawashukia wale mitume waliokuwepo 120, wanafunzi pamoja na mitume, wakaanza kwa nguvu, kwa nguvu ya Mungu, wakaanza kutenda, wakaanza kunena kwa nguvu. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mwaka wa miaka ya kuanzia 30 baada ya Kristo mpaka miaka ilipoendelea huko mbeleni. Kwa hiyo mwanzo wa kanisa katika ile karne ya kwanza kuanzia sasa huo mwaka wa 30 mpaka kuelekea mwaka 100, kanisa lilipitia katika mambo mbalimbali ambayo tuliyaona. Kwanza tulianza kuona vituo vikuu vya kanisa ambao tukasema kanisa lilizaliwa na kuenea kwanza pale Yerusalemu. Ukisoma agizo la Yesu la kuhubiri Injili, aliwaambia wanafunzi wake kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Lakini katika Mathayo anasema 28:16 hasa mstari wa 19 anasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Na Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza, haya ilikuwa ni maelekezo ya jumla, lakini Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, mstari maarufu huo mstari maarufu wa 8 unasemaje? Matendo ya Mitume, tusome sura ya kwanza mstari wa 8, nasema lakini mtapokea nguvu, bila shaka nguvu ya kuanza kutenda sasa, nguvu ya kuanza kuhubiri sasa, yale aliyowaagiza watapokea nguvu, akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hayo ni maneno ya msingi na muhimu sana. Hata ukisoma kanisa lilivyoanza kuenea, kukua na kuenea, kwanza lilianzia Yerusalemu, likaenda katika maeneo mengine na mengine na mengine, mpaka maneno ya Yesu kwamba mwisho wa nchi, kanisa lilifika mwisho wa nchi. Amen. Bila shaka leo huku tuko mwisho wa nchi. Mwisho wa nchi, yani kutokea Yerusalemu mpaka huku tuliko sasa. Kwa kituo cha kwanza cha kanisa katika vile vituo vikuu vitatu, cha kwanza ilikuwa ni Yerusalemu. Huo ni mwaka wa 34 mpaka ngapi wanafunzi? Yerusalemu mpaka ngapi? 44. Hii ni Yerusalemu, kituo katika vile vituo vitatu. Cha kwanza, cha pili ilikuwa ni Antiokia ya Shamu mwaka mpaka 68 baada ya Kristo, ilikuwa Antiokia ya Sham. Kituo cha tatu ambacho utaangalia leo ilikuwa ni Efeso. Ilikuwa mwaka gani? Hadi 100 baada ya Kristo.
Hii ilikuwa Efeso. Efeso. Kwa hiyo vituo Yerusalemu, Antiokia, Efeso. Tofauti ya kituo hiki na kituo hiki zinaweza kuwa nyingi, lakini Yerusalemu ni kanisa ambalo lilikuwa ni Wayahudi wengi. Wayahudi wengi. Hawa jamaa mitume walielewa kwamba tunatakiwa kubadili kuihubiri Yerusalemu. Kweli walifanya kazi na Wayahudi wengi wakapokea Injili. Sasa ukija Antiokia, tulisema leo ni kama marudio kwamba kanisa likaanza kuwa la watu sasa mchanganyiko, Wayahudi na wa mataifa. Na hapo yalitokea mambo mbalimbali, maswali mengi yakaanza kuzaliwa hapo kwamba je, watu watahiriwe au wasitahiriwe? Je, wokovu unahusisha kushika sheria pia au kuokoka basi? Kuna watu walijipa hiyo kazi ya kuhubiri kwamba watu wa mataifa hawajakamilika mpaka watahiriwe. Sasa hayo ilikuwa ni maswali ambayo hata mitume wengine walimu wale waliokuwepo Antiokia walikwenda Yerusalemu kupata ufafanuzi. Ukisoma Matendo ya Mitume utaona hilo jambo linapelekwa kwa mitume kule Yerusalemu, na wanatoa majibu sahihi kabisa kwamba mtu wa mataifa asitaabishwe. Kubali kumwamini Yesu, aachane na uasherati, waachane na vitu vingine vya ibada za sanamu, na wakifanya hivyo Mungu atakuwa amewabariki. Hapa Antiokia ndipo ambapo Paulo anaibuliwa. Bwana asifiwe. Paulo na Barnaba ndio wanaanza tena safari za kimishonari kutokea hapa Antiokia. Mtume Paulo ambaye alimwamini Yesu akiwa safarini kwenda Dameski na akapotea hapo katikati, akakaa maeneo mengi mengi, baadaye anakuja anainuka pale Antiokia, anaanza safari za Injili huko na huko. Sasa hiki kituo cha Efeso ni kituo ambacho bila shaka katika ile safari ya kwanza ya Paulo walifika huko Efeso. Kiramani, Yerusalemu, Antiokia, Efeso. Hapa hii ndiyo Asia ya sasa, ile Asia ndogo ya sasa. Makanisa yale unayoyasikia katika Ufunuo wa kanisa lililoko Philadelphia, Efeso, si Laodikia, maeneo ya Asia, Asia. Alafu huko nako injili ilifika. Sasa Efeso ulikuwa ni mji miongoni mwa miji ya Asia ambayo injili ilihubiriwa na Mtume Paulo. Na ulikuwa miongoni mwa mji maarufu sana, mji wa kibiashara, lakini pia mji wa kiserikali. Serikali ya Rumi ilikuwa na makao makuu ya kijeshi katika mji wa Efeso. Mungu atusaidie sana. Unaona hii mifano ya Paulo anapowaandikia Waefeso, mifano yake inaendana sana na mazingira ambapo lile kanisa lilikuwepo. Vaeni silaha zote za Mungu. Bwana asifiwe. Anasema anaanza kuzitaja zile silaha katika kitabu cha au katika waraka wa Efeso. Mfano huu ulikuwa unaendana na muktadha wa lile kanisa mahali ambapo walikuwepo pale Efeso. Yalikuwa ni makao ya kijeshi, makao ya kijeshi. Kwa hiyo injili inafika Efeso na baadaye inakuwa ni kituo kikubwa miongoni. Baadaye Efeso inakuwa ni kanisa imara, kanisa kubwa katika Asia, na hata Bwana Yesu Kristo mwenyewe anapompa ufunuo Yohana analirejea lile kanisa, kanisa la Efeso, kanisa la Efeso. Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, Yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu, na ajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Sifa za kanisa la Efeso zinatajwa hapo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka kabisa. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Kanisa la Efeso ni miongoni mwa makanisa ambayo yamesifiwa na Yesu mwenyewe kwamba imekuwa imara, limekuwa halichukuliani na mafundisho mbalimbali. Ndio hili kanisa la Efeso hili lilidumu katika hiki kipindi pamoja na makanisa mengine. Sifa yake ni kwamba lilipoteza upendo wa kwanza. Jamani, amina. Na tunapoongea kwamba kanisa lilipoteza upendo wa kwanza, hatumaanishi jengo hili, tulishasema tafsiri ya kanisa. Yaani wale watu walipoteza upendo wa kwanza. Kama vile tu leo ambavyo tunaweza kuwa na makanisa ambayo yanaweza yakawa mfano wa hili kanisa. Najua yale makanisa saba yaliyotajwa katika Ufunuo ni mfano wa makanisa yanayoishi katika nyakati mbalimbali za historia ya huu ulimwengu. Kuna wakati kanisa linaweza kupoteza upendo wa kwanza, ikawa ni kanisa labda tajiri, kanisa lenye vitu, kanisa lenye mali, lakini haliwajali yatima, haliwajali maskini, au watu wakaongezeka tu binafsi kanisani.
Mm.
Mungu atusaidie sana. Na kuokoka, tunaanza kumpenda Yesu, tunampa Yesu kipaumbele. Upendo wa kwanza, hata upendo wa wachumba wanapokutana huwa ni mkali sana. Hautaki kupoteza hata nukta moja katika mawasiliano, si ndio? Si ndio wapendwa? Wapendwa wenye wapenzi wenu ambao mmeoa labda, si mnajua hii? Ila baada ya kukaa sana huo upendo unapoa. Ndio maana tukifundisha mambo ya ndoa tunasema lazima uchochewe kwenye ndoa pia. Kwa ule upendo wa kwanza wa kukutana na hivi, yani kila muda ni kuongea na kuzungumza na kuwasiliana. Kanisa au sisi watu tunapompokea Yesu tunakuwa tuna shauku na hamu kubwa. Nazungumza watu waliookoka kwa kumpata Yesu na kusafishwa na kubadilishwa na kumpenda Yesu na kupenda mafundisho yale ya kwanza. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ule upendo wa kwanza, upendo wa kutopenda kuchelewa kanisani, upendo wa kutopenda, yani wa kujisikia vibaya kikuta ibada imeanza, nimechelewa. Lakini baadaye mambo yanavyoendelea, ni kawaida, mtu anaona ni kawaida. Kija ibada imeanza, ni kawaida tu. Upendo umepoa. Mwambie jirani yako upendo usipoe.
Pendo.
Chochea upendo. Ya. Kumpenda Mungu, kupenda kufanya kazi, kupenda maombi. Ulipookoka, nilipookoka, penda maombi, penda kufunga, penda kumtolea Mungu. Unapenda na watu wengine, kwa sababu huwezi ukasema unampenda Mungu wakati unawachukia watu wake. Sio hivyo.
Mm.
Unampenda Mungu na kuwapenda wengine. Hivyo ilivyo. Kwa hiyo hawa watu wa Efeso au kanisa linaweza kufika hapo. Huu ni mfano, na ndivyo hivi kanisa lilikuwa. Bwana analionya. Kwa hiyo hili kanisa la Efeso lilikuwepo na Mtume Paulo kabla ya safari yake ya mwisho ya kwenda Rumi baadaye, anawaita wazee wa kanisa akiwa Efeso kuwapa mahusia ya mwisho. Tusome sura ya Matendo ya Mitume sura 20. Nilisema mwanzo kwamba historia hii ya kanisa imejikita katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ndiyo hasa inaeleza hiyo historia. Sura ya 20, sura ya 20 ya Matendo ya Mitume ndio utapata hizi habari za Efeso hizi. Mtume Paulo anawaita Wakuu na viongozi wa kanisa. Mstari ule wa 17 unasemaje? Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote. Maelezo ni mengi yanaendelea mpaka mstari wa 32 anasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa kwamba kwa mikono yangu nimetumika na kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Kwa hiyo toka Mileto anawaita wazee pale Efeso, anakutana nao, anawaonya. Na ninapenda haya maneno, anasema sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Bwana sifiwe sana.
Amina.
Kanisa la Mungu linajengwa na nini? Linajengwa na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linaweza kuweka ulinzi imara katika kanisa la Mungu. Paulo anawaambia sio kwamba anawaachia kitu kingine. Inawezekana haya aliyoyasema hapa ndiyo mambo ya msingi sana kwa kanisa ambayo yanaweza kuleta ustawi katika kanisa. Na waweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake. Neno la Mungu. Yesu aliposema kwamba wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Tokea hapo wakati huo Yesu anaendelea kuijenga kanisa lake. Lakini analijengaje? Yesu ametuachia neno. Ule ukiri wa imani ndio unalijenga kanisa. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Maana yake nini? Ule ukiri aliyoukiri Petro, wewe ndiwe Kristo, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Kanisa au mtu anaanza kuwa sehemu ya kanisa kwa kukiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Yesu ni Bwana. Si ndivyo tunavyookoka? Kwa maana ukimkiri Yesu kwa kinywa na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Yaani utakuwa sehemu ya kanisa. Ndio maana yake. Unaingizwa kwenye ule urithi kwa sababu wewe ni mtu unayemwamini Yesu, unayekiri, unakuwa sehemu ya kanisa, unaunganishwa na kanisa. Unazaliwa mara ya pili kwa neno la neema yake ambalo pia linaweza kujenga na kuwapa urithi. Upo urithi wa kanisa ambao uko umefichwa katika kuyajua na kuyafahamu maneno ya Mungu. Kwa hiyo historia ya kanisa katika Matendo ya Mitume sura 20 inatupeleka sasa katika kituo cha Efeso. Mambo mengi yanaendelea. Kwa hakika Mtume Paulo ndio alianzisha hiki kituo katika safari zake, nimeshasema, na baadaye inasemekana katika hiki kituo cha Efeso Paulo alikuwa mwanzilishi, lakini baadaye alikuja Yohana. Yohana hapa, Mtume Yohana, miaka ya kuelekea miaka ya 100 aliishi hapa, na kwa muda kadhaa hapa katikati hata Timotheo mwanafunzi wa Paulo aliwahi kuchunga hili kanisa. Bwana asifiwe sana. Aliwahi kulisimamia katika muda fulani. Kwa hiyo Paulo analiimarisha hili kanisa, na Yohana pia baadaye alikuja kukaa hapo kwa muda mrefu na kufanya kituo kikuu cha kanisa kwa ulimwengu wa wakati ule. Ni vema tu kufahamu kwamba Efeso ulikuwa ni mji mkuu na makao makuu kabisa ya serikali ya Rumi kwa maana ya jeshi. Ukisoma Matendo sura ya 19 mstari wa 8 anasema, mstari wa 8 anasema Paulo akaingia ndani ya sinagogi akanena na ushujaa kwa muda wa miezi mitatu akihojiana na watu Kwa kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, walikataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana nao, akahojiana na watu kila siku katika darasa la mtu mmoja jina lake Tirano. Aha. Na mambo mengi yametajwa pale, lakini ni namna ambavyo Paulo alikaa pale Efeso na kuanzisha kanisa. Sasa tumemaliza hivi vituo vitatu, naweza ukavirejea tu hivi vituo vitatu, na mwaka huu wa 100 ndio nakamilisha historia ya ile sehemu ya kwanza ya historia ya kanisa ambayo inaitwa wakati wa mitume. Katika kipindi hiki chote ni mitume ndio walikuwa wanaongoza kanisa. Bwana asifiwe. Ndio maana tunamtaja Yohana, Yohana mtume wa Yesu. Tunawataja kina Petro hapa, bado wako hai, wapo. Tatizo likitokea wanaofuata wale. Sasa unajiuliza, baada ya mitume nini kilifuata? Tutafika huko baadaye. Lakini kabla ya kufika huko, nataka tuangalie mambo mbalimbali ambayo kanisa la kwanza lilipitia. Kwanza tuangalie ibada zao zilikuwaje. Walikuwa wanafanyaje ibada? Ibada za kanisa la kwanza. Naweza kuandika hivi.